Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Chombo inang'aa. Hii chombo haijawahi kuchuja, chombo inang'aa daily. Gigi pesa, Gigi pesa. Ni hela za wanaijeria. Chombo inang'aa. Hii chombo haijawahi kuchuja, chombo inang'aa daily. Gigi pesa, Gigi pesa. Ni hela za wanaijeria hizi. Wanaijeria na komesha ya Wanaija. Unamjua anaitwa GIGY MONEY. Umeona bana? Kwa lazima tutashuka na wewe.
Sawa sawa.
Umeona bana? Sasa jikuta tunabidi tuingie kwenye vita zozote.
Ehe.
Sasa kwa sababu gani? Kwa nini umshambulie tajiri jamani? Mtu anatusaidia, mtu anakulipa mamilioni, anakupa kila unachokitaka. Au sio bana? Yaani Diamond anaweza kanikopa mimi mshahara wangu miezi 4 mbele. Umeona bana? Sasa kwa nini si enjoy?
Okay. Sema ulituambia last time kwamba Uchebe ni moja kati ya wafanyakazi wa Wasafi Media. Hatujamuona kwenye tour.
Sio mfanyakazi naye yule Uchebe ana ufanyakazi gani?
Eh?
Uchebe ni kiherehere, ni fundi, huwa anatumwa kumwaga oili kwa labda kwenye gari ya Lukamba ya nani, ndio kazi anayoifanya, lakini still WCB au Wasafi Media, ili ufanye kazi Wasafi Media ni mkataba na ni ngumu sana. Maana kuna watu wengi wanakuja BABA LEVO, tusaidie tupate kazi Wasafi, yani ni pagumu sana. Kwa sababu kwa siku moja wanaomba kazi watu 4,000, 5,000. Yaani mpaka upenye hapo ndugu yangu.
Inakuwa kazi.
All in all, I'm good na uhakika 100% kwamba tunaenda kufanya kazi nzuri siku ya kesho, na naamini 100% kwamba popo zitaamka bila kuwa na wasiwasi wowote. Diamond, umesikia dude lako hilo. Nenge nenge amechukua, ameweka na sisi goma la huyu, goma la huyu linaitwa Kabugubugu, tumeliachia la hivyo hivyo.
Uma. Eh.
Video yake tunaiachia, Mungu akisaidia tukirudi Dar es Salaam tunaiachia.
Hivi wa kike hawajaanza kumnyemelea?
Tunaendana na upepo. Eh?
Yule wa kike hawajaanza kumnyemelea wanyakunyaku?
Nimemficha mbali. OT nimemficha mbali. Hawajui kama akaunti yake ya Instagram naiendesha mimi. Ma DM kibao.
Nani wewe?
Watu kibao, wasanii wengine wakubwa, watangazaji, wengine watangazaji wa Wasafi Media.
Hujawaambia hadi wao. Hujawaambia hadi wao online TV kama
Na online TV. Kuna online TV mmoja, oh, nataka mimi ndo nikusimamia, utamsimamia, utamuweza. Mtu amesaini mkataba mbaya. Ule mkataba ni mkataba nusu kifo. Wasanii wangu nimewasainisha kwa sababu sitaki mambo ya ubabaishaji.
Okay.
So I'm good. Wacha tuendelee mbele tuone nini kitakachoendelea. Tuko sawa.
Haina noma. Thanks for your time.
Okay.
Haina noma.
Tumeshajiandaa kwa ajili ya show, lakini pia tumejiandaa kwa ajili ya maandalizi yote ambayo yamepangwa kiofisi. So we are good.
Ya huyu mbwa atatulipa sisi, promote msanii bure.
Yeah. Yeah, sawa.
Huyu mpumbavu yuko WCB sasa hivi, alikuwa maskini zamani, sasa hivi BABA LEVO tajiri.
Sawa.
Ana wasanii wake.
Nataka hakikisha na mwanampromote kwa sababu ngoma
Mimi wala sikuwahi, mimi nilipo naweza ka manage mtu. Ipo manage, mimi ipo yake ni kuimanage shughuli.
ndio hapa
Sema umeogopa sana ujue yule msanii wake wa
anamwongo.
Wewe Gigi, naomba unisaidie kimziki tena ukome, mimi najisaidia. Hapa niko najisaidia, sio chooni, sio nimesema barabarani, mimi najisaidia pia.
Yeah.
Kwa hiyo kujisaidia, msaidie na mambo ya kina hawa waliosainiwa, kuchanga.
So yes.
Msanii wa WCB alochangamka huyu.
Yeah, ndio mimi. Mimi ndio kiherehere wa WCB. All in all, kila kitu kiko sawa. Tumeshaongea na Gigi na tushapata aina ya ngoma.
Na msanii wake Sam vipi?
Yes.
Mimi sicheleweshi pia.
Yule msanii Snopa Big Sam Daddy.
Ataniacha kidogo. Yaani wewe ipo lako unasaini wasanii walokuzidi muonekano, una kichaa.
Snopa umeenda. Snopa hamna shida. Hamna shida, mimi nitakupa.
Huyu kijana anafaa kwa matumizi.
Mimi nitakupa.
Sana hapa matumizi binafsi.
Eh bana, BABA LEVO umetajwa sana kwa mshamsha kwenye tour bus na nini. Unajisikiaje?
Nasikia furaha kwa sababu still unajua unapokuwa mnasafiri safari ndefu, alafu watu hawahitaji kulala, wanahitaji kuwa na vibe na nini ili kuifupisha safari. So na sisi vibe tumeshafanya haya mambo zaidi ya miaka 10 nyuma iliyopita, miaka zaidi ya 10 tunafanya vibe kwenye magari kufanya watu wasichoke, wasione safari ni ndefu. Na kumbuka pale ndani ya gari letu alikuwa amepanda Diamond Platnumz. Kwa unamchekesha bosi, una akili wewe au
Unalinda kibarua. Eh?
kumchekesha tajiri mpaka kutokea Dar es Salaam mpaka Kahama. Na nashukuru nimefanikiwa kwenye hilo. Tajiri amefurahi, amecheka na kila kitu. Mshahara unazidi kuongezeka. That is. Yes. Yeah.
Sawa sawa bana, wasanii wako tumeona mzee wangu eh, wanakuja na Gigi ashasema anafaa kwa matumizi.
Yeah.
Kuna usalama kweli?
Yeah. Gigi kwa kweli tangu kwenye gari ameshaniambia anampenda msanii wangu wa kiume anaitwa Snopa Big Sam Dad. Sijui yuko wapi.
Eh, yupo kwenye gari huyo.
Also Joe yuko Snopa Big Sam Dad anampenda. So na mimi sio kazi yangu kuzuia watu wanaompenda Snopa au bana eti wasimpende, haiwezekani.
So kama anampenda wataongea wenyewe, au sio bana? Huyu hapa Snopa Big Sam Daddy, au sio bana? Gigi ameeleza wazi bwana Snopa kwamba ametokea kukupenda na anaona unafaa kwa matumizi yake. Sasa mimi mambo ya mahusiano mimi siingilii, au sio bana? Siingilii mahusiano. Mahusiano ya Snopa na Gigi yatakuwa ni yenyewe, wao wenyewe wanajuana, wakikubaliana, wakikataliana basi.
Snopa vipi dodo hilo? Yeah?
Unajua Gigi ni mtoto mzuri pia, afu na ni msanii mkubwa pia. Kwa swala la mahusiano najua tutakaa mimi na yeye private tutalizungumza vizuri.
Eh bana, nani unamhofia sana Baba Levo kwenye stage Kahama?
Diamond Platnumz. Diamond kumzidi itakuwa ni ngumu. Tutapambana na hawa hawa chini. Kumzidi yule jamaa kwa sababu unajua shida ya Diamond, Rayvanny na hawa wasanii wa WCB. Hasa yeye ana hits nyingi. Kwa anaweza kubadilisha mchezo muda wowote, anaweza kubadilisha technique. Anaweza kaa alipanga apige goma hii akaona au upepo ulivyokaa napiga goma hili. Yes. Umeelewa? Ndio maana mimi nikwambie tu wazi kwamba tulia Dulla Makabila. Sio bana. Umesikia? Ndio maana mimi nasemaga wazi kwamba wale ambao wanajitahidi kupambana na Diamond Platnumz, yani wanakuwaga wanajipa, yani unajua tunasemaje hivi, kujitekenya alafu ucheke mwenyewe, au sio bana? Kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye tayari ameshajitengenezea mazingira mengi ya kujilinda. Umeelewa? Kwa hiyo ukimshambulia huko anatokea huko. Chombo inang'aa. Hii chombo haijawahi kuchuja, chombo inang'aa daily. Gigi pesa, Gigi pesa. Chombo inang'aa. Hii chombo haijawahi kuchuja, chombo inang'aa daily. Gigi pesa, Gigi pesa. Ni hela za Wanaijeria hizi. Wanaijeria na kwa maisha ya Wanaija, unamjua anaitwa GIGY Money.
Again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.